Hili sio bwawa wala sio mto. Hapa ni kwenye makazi ya watu, kijiji cha Wami Dakawa, kata ya Dakawa, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro. Mvua zinazoendelea kunyesha nchini, hususani mkoa huu wa Morogoro, zimeendelea kuleta athari katika baadhi ya maeneo, na hapa kama unavyoshuhudia maji yamejaa katika ofisi pamoja na nyumba za watu. Tumezungumza na wananchi wa eneo hili, wanasema hofu yao kubwa ni kuwepo kwa magonjwa ya mlipuko hususani kipindupindu. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Vyoo vyenyewe ndio hivyo vimejaa maji, vinyesi vinatoka juu. Kwa hiyo sometimes unaweza ukajikuta hata magonjwa yanakuja tu. Umeona sasa kama hivyo watu wanatembea hivi kama hivi tuko pekupeku hivi. Umeona? Unaweza kushangaa unapata magonjwa. Yaani hapa tulikuwa tunaomba msaada kama vipi hapa? Watuwekee miundombinu.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa kukoboa mchele, kununua mpunga na kukoboa, nauza mchele. Kama hali kama hii mnavyoiona, maji yamejaa, tuna karibu leo siku ya 7, hata kazi kwa kweli zimekuwa ni ngumu. Pia hata wateja wamekuwa ni wachache, kwa sababu kwa kulingana na hali ya maji kama hivi, mtu anaweza akapita tu hata na gari. Kwa hali kama hii, hata mtu kushuka na kuja kuchukua mchele inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunapitia wakati mgumu pia ukilinganisha na maji jinsi yanavyokuja, yanakuja na uchafu wa aina mbalimbali. Yaani hata magonjwa mlipuko yanakuwa ni rahisi kama vipindupindu na magonjwa mengine. Kwa hiyo sisi rai yetu tulikuwa tunaomba serikali ya Mama Samia ijaribu kutusaidia, tusambazie hata dawa ziweze kutusaidia kwa ajili ya magonjwa ya milipuko, kwa sababu kwa hali kama hii hatuwezi kuwa salama.
Yaani maji yameingia kama unavyoyaona hapa mpaka kijijini mle ni maji tupu. Kwa hiyo ndio tatizo letu kubwa hapa Wami Dakawa.
Ushauri wenu?
Ushauri wetu tunaomba misaada kwenu.
Kumekuwa sasa hivi wanasema kuna magonjwa ya kipindupindu na nini. Sasa hali hii labda ikoje hasa kwa kutishia?
Sasa hivi kuna magonjwa ya kipindupindu, sasa hivi itakuwaje kama hali hii hapa? Vyoo vingine vimeingiliwa maji, yani vinatoka yani uchafu mwingi. Sijui tutafanyaje.
Zinaendelea kuathirika, lakini kwa sababu na mimi nilikuwa mgonjwa, kwa hesabu ya nyuma kabisa tuliambiwa kaya 25. Sasa hivi sijajua kama kuna ongezeko lolote kwa sababu mimi ndo nimefika hapa leo, lakini kwa nyuma huko zile kaya zilizokuwa kabisa zimeathirika na kudondoka zilikuwa kaya 25. Kwa hiyo hizo ndo ambazo tunazifahamu, lakini zilizokuwa kwenye maji mpaka sasa bado ni kaya nyingi. Kaya nyingi kwa sababu vitongoji vyote karibu 9 vyote vitongoji vimekutwa na maji. Yaani kitongoji ambacho kina maji machache ni cha Kwapango kidogo, nusu wako kwenye maji kidogo, lakini wengine wako nchi kavu. Lakini vitongoji karibu vyote 9 na hichi cha kwa Muhuzi nacho nusu kiko kwenye maji, nusu kiko juu, na labda na kule sokoni kitongoji cha mwenyekiti anaitwa Lukanga. Lakini vitongoji karibu vyote vipo kwenye maji. Lakini kwa bahati nzuri leo kidogo nimeona nina nafuu, na wao wakajitahidi, tukapata kilo 450 za unga, tumepata maharage kilo 90, tumepata mafuta kilo lita 36, tumepata sukari kilo 36, lakini pia tumepata na chumvi kilo 18. Hiyo tukaona tulete kwa ajili ya wenzetu ambao wako hapa na wanaendelea kuwepo hapa, na kama mlivyoona leo waandishi, mimi nimezaliwa hapa. Hii ni mara yangu ya kwanza kuona maji yamekuwa mengi kiwango kikubwa hichi. Hii ni mara yangu ya kwanza. Sisi kukaa kwenye maji kwa kijiji chetu hichi sio kitu cha ajabu kwa kipindi cha mvua, kwa sababu tulivyo kidogo kama tuko bondeni, lakini maji kukaa ndani ya siku 5, siku 7 majumbani haijawahi kutokea. Hii ni mara yetu ya kwanza.